Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Marekani yatupilia mbali madai ya Urusi juu ya sakata la Ukraine, huku maisha yakiendelea kama kawaida mjini Kiev licha ya tishio la vita. Maadhimisho ya miaka 77 tangu kubomolewa kwa kambi ya mateso ya utawala wa Kinazi nchini Ujerumani. Katika juhudi za kupambana na malaria Afrika, tutakwenda kwenye jiji la mbu nchini Tanzania kuona harakati za kukabiliana na ugonjwa huo.
Mwanzo kabisa ilikuwa mbu wengi, lakini walipokuja kutusaidia kidogo ilikuwa inapungua na vijukuu kidogo vilikuwa vinacheza vizuri.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na AFCON. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Marekani imejibu rasmi matakwa ya Urusi kuhusu mzozo uliopo katika mpaka wa Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anasema Marekani haikuyakubalia katika kanuni zake muhimu matakwa ya Urusi, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa Ukraine kujiunga na NATO siku za baadaye, lakini amesisitiza waraka una mapendekezo muhimu ya kutafuta suluhisho la kidiplomasia kwa mzozo ambao upo kwa sasa. Kabla ya kuangalia hali ya Ukraine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani alikuwa na haya ya kusema.
It is for NATO, not the United States unilaterally, to
Ni jukumu la NATO, sio Marekani peke yake, kujadili sera ya wazi. Haya ni maamuzi ambayo NATO inayafanya kama ushirika, sio Marekani peke yake. Lakini kwa muono wetu, nimesema wazi wazi, mlango wa NATO uko wazi, umebakia wazi, na hiyo ndiyo imani yetu.
remains open, and that is our commitment.
Huyo ni Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Moscow imetoa madai hayo baada ya kukusanya vikosi vyake 100,000 karibu na mpaka wa Ukraine kote upande wa Belarus na upande wa Urusi, ingawa imekataa mpango wa kuwa inataka kuvamia Ukraine. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Hakuna mvua wakati huu wa mwaka mjini Kiev. Dereva taksi Andrei anahisi haielekei kuwepo uhusiano wa amani na jirani Urusi.
Ukraine itakataliwa na majeshi ya Urusi kama ilivyokuwa miaka 100 iliyopita, nyakati za Sovieti, nyakati za himaya ya Urusi. Itakuwa katika ukandamizaji mpya, njaa mpya, mauaji mapya ya kimbari kwa wananchi wa Ukraine.
Uhusiano wa Urusi na Ukraine unatatanisha. Kuna fungamano za kiutamaduni za miaka mingi. Enzi hizo Ukraine nayo pia haikuwa mgeni wa harakati za kupigania mamlaka.
And we have sixth president for last 30 years.
Mazungumzo yataendelea kuhusu matakwa ya Urusi kwamba kamwe Ukraine isiruhusiwe kujiunga na NATO na kwa umoja wa kujihami wa nchi za magharibi kupunguza shughuli zake. Lakini kwa Marekani kutoyakubali matakwa hayo na tofauti hizi kubwa zilizopo baina ya Ukraine na Urusi, mazungumzo yatakuwepo kwa kiasi cha muda gani? Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ukraine Dmytro Kuleba anasema ameridhika vipaumbele vya nchi vinafikiriwa sasa. Hata hivyo, inashinikizwa kutekeleza ahadi yake ya kutatua mambo kidiplomasia. Kwa hiyo, kwa muda kidogo mamlaka zimekuwa zikiomba jambo moja: msiogope.
Все під контролем, причин для паніки немає.
Walakin hali itazidi kuwa mbaya kwa vile wasiwasi haupunguki katika mfarakano wa Ukraine na watu wanaopendelea kujitenga wanaoungwa mkono na Urusi, na Urusi sasa ikisema kuna sababu nyingi za watu kuwa na matumaini. Chama Omari Matata, BBC.
Namna kama kawaida, maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo, huo mzozo unaotokota kati ya Marekani na Urusi kuhusiana na sakata la Ukraine, unaweza kupata taarifa hiyo moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Taarifa hiyo pamoja na nyingine mbalimbali za kusisimua. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais aliyeondolewa madarakani nchini Burkina Faso, Roch Kabore, anaendelea vizuri. Hii ni kwa mujibu wa mjumbe mmoja wa chama chake.
Bwana Kabore unamwona hapo, kwa sasa amezuiliwa kwenye nyumba ya rais. Burkina Faso inakabiliwa na mtikisiko mpya wa kisiasa baada ya jeshi kutumia mwanya wa ghasia za wanamgambo eneo la Sahel kumwondoa rais madarakani. Jaji wa mahakama moja nchini Scotland amesema ataruhusu kesi ya zaidi ya wafanyakazi 700 kuwasilisha kesi yao dhidi ya kampuni kubwa ya uzalishaji chai duniani. Wafanyakazi hao wa shambani ni wa kampuni ya Finlays wa zamani na wa sasa. Kampuni hiyo iliundwa Scotland katika karne ya 18. Wafanyakazi hao wanadai kuwa kufanya kazi kwenye mashamba ya chai kumeteteresha afya zao, hasa kwa kupata maumivu ya mgongo na shingo. Kampuni ya Finlays inapinga madai hayo ikisema kesi hiyo inatakiwa kusikilizwa na mahakama za Kenya. Korea Kaskazini imerusha makombora mawili ya masafa mafupi kutoka pwani yake ya mashariki kuelekea bahari ya Japan. Hii ni kwa mujibu wa maafisa wa kijeshi wa Korea Kusini. Hii ni shughuli ya sita kufanyiwa majaribio ya makombora mwaka huu, huku Korea Kaskazini ikiendelea kupuuzia wito wa Marekani wa mazungumzo juu ya mradi wake wa nyuklia. Na matukio mbalimbali ya kumbukumbu yamefanyika hii leo kukumbuka watu waliokufa katika mauaji ya kimbari ya mamilioni ya Wayahudi inajulikana kama Holocaust wakati wa utawala wa Kinazi nchini Ujerumani. Ni miaka 77 sasa tangu ukombozi ufanyike katika kambi ya mauaji ya Auschwitz, ambapo zaidi ya watu milioni 1, wengi wao wakiwa Wayahudi, waliuawa katika kambi hiyo iliyokuwa ikikaliwa na utawala wa Nazi nchini Poland. Spika wa bunge la Israel Miki Levy amehudhuria kumbukumbu maalum katika bunge la Ujerumani mjini Berlin. Amelia wakati akisoma sala katika kitabu cha maombi cha Kiyahudi. Baadaye kundi dogo la walionusurika na mauaji hayo walikusanyika katika lilipokuwa eneo la Auschwitz. Wakati wa vita kuu ya pili, utawala wa Kinazi uliwaua Wayahudi wapatao milioni 6 na kambi hiyo ya Auschwitz ilikombolewa na kikosi cha Kisovieti mwaka 1945. BBC imekutana na mwanamke mmoja ambaye wakati huo akiwa mtoto alikamatwa na watawala wa Kinazi na kupelekwa kambi ya Auschwitz. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
This is a great one, this one.
Hii ni nzuri sana.
Yeah.
Hii hapa.
This is the,
Well, that's my mother brother and his Cossacks
yeah, that's amazing.
Alina Peretti ana miaka 90 kwa sasa.
in Paris.
Alikuwa na maisha ya kipekee kabisa, lakini kama ilivyo wengi wa kizazi chake, hakuwa tayari kuzungumzia yaliyomtokea.
So that's quite a rare photo, isn't it? Of you, your mum and your, yeah, yeah.
Yeah. Father.
Mtoto wa kiume wa Alina, Jack, ni mwandishi wa habari za uchunguzi.
This is you. My mum was diagnosed with dementia.
Mama yangu aligundulika na ugonjwa wa kusahau, kwa hiyo tukaanzia hapo.
And so we started
Nikachukua tu simu yangu, nikabonyeza rekodi na nikaanza kuzungumza na mama yangu, na akaanza kuzungumza tu mfululizo.
talking just running out.
Septemba 1939 Wajerumani wakavamia Poland, mwanzo wa vita kuu ya pili ya dunia. Katika ghasia zilizofuatia, familia zikatengana, zikatawanyika kila kona Ulaya na kwingineko. Baba yake Alina, Michael, mmoja wa askari wa Kipolish, Polish Resistance, akaishia London. Alina akiwa na mama yake Olga wakapelekwa kwenye kambi ya kazi Siberia.
I didn't feel,
Sikuhisi kutishika. Nilidhani ilikuwa ni kuvinjari tu.
I think it was an adventure.
Mama yake Alina alidhamiria kurejea tena Poland kutafuta watoto wake wengine, binti na vijana wa kiume wawili waliokwama Warsaw iliyokuwa imekaliwa. Akawalipa watoroshaji wamletee watoto wake.
And she was saying, if we're going to die, we die together. It was her decision.
Warsaw ilikuwa mji ulioparaganyika, umevamiwa, umepigwa mabomu, unakaliwa na Wajerumani. Alina aliungana na ndugu zake.
They were hanging people on the street for other people to see.
Walikuwa wanawanyonga watu mitaani ili wengine waone. Walikuwa wanaangamia kwa kihoro.
They were drowning in horror.
Agosti 1944, Warsaw ikakumbwa na uasi kwa siku 63. Jeshi la Kipolish likapigana na uvamizi wa Kijerumani. Ilikuwa mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, lakini hatimaye uasi ukazimishwa. Raia wakazingirwa. Alina na mama yake na dada yake mkubwa Duta wakapelekwa kwenye uwanja wa mapambano.
You had people lying down dead, and you have us standing up waiting when they're going to turn gun in our direction.
Kulikuwa na watu waliolala chini wakiwa wamekufa, na sisi tukiwa pale tumesimama tukisubiria ni wakati gani watageuza bunduki zao kutufiatulia.
There is no one day that I don't think about it.
Hakuna siku imepita bila ya mimi kufikiria kuhusu hilo.
Mama yake Alina alidhamiria kurejea tena Poland kutafuta watoto wake wengine, binti na vijana wa kiume wawili waliokwama Warsaw iliyokuwa imekaliwa.
He asked who speak German.
Aliuliza nani anazungumza Kijerumani, na mama akasema dada yangu.
And my mother said, my daughter does.
Hakutakiwa kufungua mdomo wake.
She shouldn't have opened her mouth.
Ilikuwa vigumu kuelewa nini hasa kilikuwa kinatokea Auschwitz. Zaidi ya watu milioni 1 waliuawa. Karibu wote walikuwa Wayahudi, lakini baadhi yao 13,000 wa kabila la Kipolish walisafirishwa kwenda kambini baada ya maandamano ya kuwapinga Wajerumani. Wakati Alina alipofika Auschwitz mwishoni mwa mwaka 1944, mauaji ya watu wengi yakakoma, kambi ikavunjwa. Alina alichomwa msururu wa sindano.
I asked them what these injections are for.
Niliwauliza zilikuwa za nini.
And you are in a camp, in a situation of illness, there is a lot of people, we have to protect.
Wakasema huku kambini kuna magonjwa, kuna watu wengi, ni lazima tukulinde. Unajua, tulikwenda kwa hiari kuchomwa ili kulindwa.
Zile sindano kimsingi zilikuwa sehemu ya mpango mzima wa kuua kizazi, mpango ulioshindwa wa kuwafanya Wayahudi na makabila ya Kipolish wasizae tena. Daktari aliyemchoma sindano Alina alimuita ndege wake mdogo. Ni jina la kitabu cha Alina na Jack mwanawe.
Na matangazo yetu haya yapo mubashara kupitia Facebook na YouTube. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Malaria ni sababu kuu ya vifo na magonjwa ya watoto katika nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, ambako watoto robo milioni wa chini ya umri wa miaka 5 hupoteza maisha kutokana na malaria kila mwaka. Chanjo ya malaria iliyoidhinishwa mwaka jana kwa ajili ya watoto kote barani Afrika ilikuwa mafanikio ya kihistoria katika vita ya kuzuia ugonjwa huo. Lakini jamii zenyewe zinaweza kufanya jambo gani ili kuzuia malaria? Nchini Tanzania, watu wa kujitolea wanashiriki katika utafiti unaofanywa katika kituo kimoja kijulikanacho kama Jiji la Mbu kutafuta njia za kuwakinga watu dhidi ya malaria. Alfred Lasteck anatueleza zaidi.
Maeneo haya ndiyo yanayotumika katika kuzalisha mbu, na hapa ndio sehemu maalum ambapo zoezi la kuwachunguza linapoanzia. Taasisi ya Afya Ifakara imekuwa ikichunguza maisha ya mbu kwa zaidi ya miaka 5. Lengo lao ni kuelewa zaidi tabia zao ili kuweza kuwadhibiti wasiwadhuru watu, lakini zaidi kuangamiza. Lakini ili lengo lao liweze kufanikiwa, ni lazima mbu hao wazalishwe, lakini pia lazima wale ili waweze kuishi. Wenyeji hujitolea kuwalisha mbu hawa. Zoezi hili hufanyika kila siku na mbu hunyonya damu kwa dakika 15. Lakini kwa kuwa mbu hawa huzalishwa kwenye maabara hizo, basi huwa hawana uwezo wa kuambukiza malaria, na hali hii imekuwa ikiwapa usalama wale wanaowalisha, na hao hupimwa mara kwa mara.
Kwa hiyo mimi ninajitolea kwa sababu tafiti hizi zikishafanyika zitatusaidia kuweza kuua hao mbu waenezao malaria, kuwaondoa kabisa, na hii itasaidia kuweza kusaidia jamii kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria.
Kwa msaada wa wanajamii hawa, tafiti hizi zimekuwa na msaada katika kupambana na mbu waenezao malaria.
Katika hizi tafiti ambazo tumefanya hapa Ifakara, tumejaribu kuangalia namna ambavyo mbu anaingia ndani ya nyumba na kutengeneza intervention ambayo ni simple, ambayo wananchi wanaweza wakatumia kujikinga na maambukizi ya malaria.
Lakini kuna habari njema katika mapambano dhidi ya malaria. Shirika la Afya Duniani liliidhinisha matumizi ya chanjo ya malaria ambayo imekuwa ikitafitiwa na kuandaliwa kwa miongo mitatu. Timu ya tafiti inachunguza kuhusu maisha ya mbu na mazalia yake. Katika kijiji hiki watu wana matumaini makubwa kwa tafiti hizi zitaenda kutokomeza malaria haswa kwa watoto na wanawake wajawazito. Nini maoni ya baadhi ya wakazi wa eneo hilo linalofanyiwa utafiti?
Mwanzo kabisa ilikuwa mbu wengi, lakini walipokuja kutusaidia kidogo ilikuwa inapungua na vijukuu kidogo vilikuwa vinacheza vizuri.
Tumefaidika ya kutosha kabisa. Na kuhusu miaka ya nyuma, watoto wadogo walikuwa wamepata Umri wa miaka 5 walikuwa wamepata vifo sana, lakini ulipofika huo utafiti vile vifo vimepungua mpaka sasa hivi.
Jua linapozama ndipo mbu huanza kuwa na pilika nyingi. Matumaini hapa ni kujua wanavyoishi na tabia zao kwenye majira ya kiza, na hivyo kuwasaidia watafiti kwa kile wanachokifanya cha kuwalinda wanajamii hawa kama ilivyo kwa wengine wa maeneo mbalimbali ya Afrika. Alfred Lasteck, BBC, Morogoro, Tanzania.
Na mwanafunzi wa masomo ya udaktari nchini Nigeria ameibua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii kwa michoro yake ya kitabibu ambayo inalenga watu weusi. Chidiebere Ibe amesema malengo yake ni kwa watabibu kuelewa vizuri zaidi matibabu kwa wagonjwa wenye ngozi nyeusi. Michoro hiyo imeibua mazungumzo kuhusu usawa katika afya na uwasilishaji wake. Ambwene Mwamwaja ameandaa taarifa hii.
Mchoraji wa Nigeria Ibe ana maono anayotaka kutimiza. Anataka kuonyesha matibabu anuwai kupitia kipaji chake na kubadilisha jinsi madaktari wanavyojifunza kote duniani.
I'm passionate about
Nina shauku ya kuchora vielelezo vyeusi na kuwapa Waafrika au watu wenye asili ya Afrika weusi huduma ya afya sawa kupitia vielelezo vyangu vya matibabu.
drawing black illustration and giving Africans or black people equitable healthcare through my medical illustration.
Mhitimu wa kemia mwenye umri wa miaka 25 alilazimika kuanza kujifunza anatomi mwenyewe.
I make drawings every month.
Mimi huwa nachora kila mwezi, kisha naweka kwenye mitandao ya kijamii.
I post on my social media handles. So I remember the day I did that drawing, I was actually struggling to draw that drawing.
Nakumbuka siku nilipochora mchoro huo, nilihangaika sana na sikuwa na mwitikio kabisa wa kuchora siku hiyo.
So I that day. On my handle, I just said, I'm black, and black is beautiful.
Utambulisho wangu nimesema mimi ni Mwafrika na Uafrika ni utanashati.
And there should be diversity in medical illustration. Then waking up and seeing that everything just went very viral.
Inapaswa kuwa na utofauti katika vielelezo vya matibabu.
And it actually touched me and I felt very emotional.
Kisha nilipoamka na kuona jinsi walivyoitikia kwa mwamko mkubwa, kwa kweli ilinigusa, nikawa na hisia kali.
Mwaka 2020 aliwasiliana na Dr. Ulek Sydney kwenye Facebook, aliyevutiwa kwa michoro yake ya kitabibu. Tangu hapo hakuacha tena kuchora.
Watu walinitumia ujumbe kwangu moja kwa moja wakinisimulia habari za maisha yao zilivyokuwa.
People came into my DM telling me a lot of personal stories that were quite touching. Children that were misdiagnosed, and that's because of inequitable healthcare.
Zilinigusa kweli, watoto ambao matibabu yao hayakutambuliwa, na hiyo si kwa sababu hawakupewa huduma za afya za uhakika.
And it's a good thing that people are coming out there and people are lending their voices to campaign for this, because this is not just about Africa, it's also about other people of color and who are not included in medical literature.
Ni jambo jema kwamba watu wanatoka huko, watu wanafanya kampeni kupaza sauti zao. Hii sio tu kuhusu Afrika, pia kuhusu watu wa rangi nyingine ambao hawako kwenye vitabu vya kitabibu.
Baada ya miaka 10 ya kujaribu, Chidiebere sasa ameanza masomo ya udaktari nchini Ukraine. Atachukua michoro yake ya jinsi mwili wa binadamu unavyofanya kazi na kwenda nayo.
Kuna kupwaya kwingi katika masuala ya afya.
A lot of healthcare disparities. Black men die more than white men because the same healthcare a black man receives, a white man receives rather, a black man does not receive that.
Wanawake wenye asili ya Afrika hufa zaidi kuliko wanawake weupe kwa sababu huduma zile zile za afya anazopewa mwanamke mweupe, mwanamke mweusi hazipati.
That's because during medical training, medical students are not familiar with black illustrations.
Hiyo ni kwa sababu wakati wa mafunzo ya kitabibu, wanafunzi wa utabibu hawakufahamu vielelezo vya ngozi ya mtu mweusi.
Chidiebere kwa kawaida hutumia zaidi ya wiki moja kuchora mchoro mmoja.
It's a skin condition. You would not see that in a medical literature on a black skin.
Ugonjwa wa ngozi kama psoriasis huwezi kuona kwa ufasaha kitabibu katika ngozi ya mtu mweusi, na hii imeathiri mafunzo ya kitabibu, madaktari na mbinu zao za kukabiliana na hilo.
And this has affected medical training, medical practitioners, their approach to
Siku za usoni, Chidiebere anatumaini kujenga mtandao wa kitabibu kwa wachoraji.
it. For me, it was just a passion, but now it's a purpose for me right now, because I feel that my voice has to be given out there to advocate for this.
Kwangu ilikuwa ni shauku tu, lakini sasa ni malengo yangu kwa sababu nahisi sauti yangu inahitajika katika kutatua jambo hili.
Na msikose kusikiliza matangazo yetu ya radio kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Na wiki hii katika Dira ya Dunia utamsikia huyo Martha Saranga akiwa na Phyllis Mwatee katika Dira ya Dunia jioni, na katika Amka na BBC utakuwa naye huyu Ron Clifford saa 12 kamili asubuhi saa za Afrika Mashariki. Matangazo hayo unayapata pia kupitia radio wa shirika, hali kadhalika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, mimi ni Salim Kikeke. Tuende katika AFCON sasa. Baada ya ngazi ya mtoano kukamilika jana, sasa tuna picha halisi ya nani anacheza na nani kwenye robo fainali ya kombe la mataifa ya Afrika nchini Cameroon. Robo fainali ya kwanza itachezwa siku ya Jumamosi, wakati Gambia wanaocheza michuano hii kwa mara ya kwanza watakapokutana na wenyeji Cameroon. Robo fainali nyingine itakuwa ni kati ya Burkina Faso wanaocheza na Tunisia. Jumapili pia kutakuwa na mechi mbili za robo fainali. Ya kwanza Misri watapepetana na Morocco, dabi ya Waarabu hiyo, huku mechi ya pili ikikutanisha Equatorial Guinea wakicheza na Senegal. Nusu fainali ya kwanza itapigwa Jumatano ijayo na nusu fainali ya pili siku ya Alhamis. Mechi zote hizo za nusu fainali zitatangazwa moja kwa moja na BBC Ulimwengu wa Soka. Nitakuwepo huko panapo majaliwa, na pia mechi ya fainali Jumapili Februari 6. Naam, kombe hilo limekuwa likiinua maisha ya kibiashara nchini Cameroon, huku wafanyabiashara Wadogo na hata wakati wakiwa na matumaini ya kupata faida nzuri. Hata kabla ya michuano kuanza, ujenzi wa viwanja vya michezo, miundombinu mingine kote ulitoa ajira ya muda kwa vijana wa Cameroon. Lakini je, mabilioni ya pesa yaliyotumika kuandaa mashindano haya ya soka yametumika vizuri au wa Cameroon watalipia kwa miaka mingi ijayo? Esther Kahumbi anatueleza zaidi.
Vuvuzela, jezi za bandia za mpira pamoja na bendera. Wafanyabiashara wanaotumia mwanya huu kupata faida wanafanya biashara kwa haraka wakiuza vyote hivi, huku michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika 2021 ikishika kasi. Ni hali iliyonakiliwa kutoka kwenye mashindano yaliyopita. Kwa muda wa wiki 4, wafanyabiashara wanaume kwa wanawake watapata pesa nyingi zaidi kuliko ambazo wangepata kwa mwaka mzima. Mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika sio kwa ajili ya kupata uwekezaji wa nje, zaidi ni kuinua wafanyabiashara wa ndani. Lakini kwa mwaka kama huu wenye janga la korona, mashabiki wanashindwa kusafiri kwa makundi kuhudhuria mechi. Je, hali hii iko vipi kwa wafanyabiashara wadogo?
Bonjour, cette compétition aujourd'hui,
Tangu mashindano haya yaanze, yameleta uhai Cameroon. Biashara zinakwenda vizuri kwetu. Napenda sana.
le mouvement.
Biashara zetu haziendi vizuri kwa sababu tunauza biashara zetu kando ya barabara, lakini serikali inatufukuza kufanya biashara kule. Kila tunapokwenda wanatufukuza. Hali ni mbaya.
Hivyo ni mfuko uliochangamka kwa wafanyabiashara hawa. Kwa mujibu wa rais wa zamani wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad, Cameroon inaweza kupungukiwa na dola milioni 83 kwa wafanyabiashara wa ndani ikilinganisha na mashindano yaliyofanyika Misri mwaka 2019. Baada ya kutumia mabilioni ya pesa kwenye miundombinu, serikali inapata faida gani? Roger ni mchambuzi wa masuala ya fedha huko Yaounde.
It's difficult to assess the economic benefit of AFCON in the long-term run because huge amount of investment
Ni vigumu kujua kwa haraka faida ya uchumi inayotokana na AFCON kwa sababu uwekezaji mkubwa wa pesa umetumika kwenye miundombinu.
were involved in the construction of infrastructure.
Hatuna uhakika faida ya uwekezaji huu itarejea ndani ya miaka 2 au 3 ijayo.
We are not sure that the return on investment will be after maybe 2 or 3 years. What is important is politics before economics, because AFCON is also an opportunity to value the image of the country and to show that the government is doing good.
Muhimu ni kutanguliza uchumi kabla ya siasa, kwa sababu AFCON pia uwanja mzuri wa kuitangaza nchi na kuonyesha namna serikali inavyofanya kazi vizuri.
Na hili si la kipekee Afrika. Nchi ambazo zimeandaa michezo ya Olimpiki na Kombe la Dunia la soka kwa sehemu kubwa zilijiendesha kwa hasara. Suala hili pengine linajitokeza zaidi barani Afrika kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ya nchi nyingi za hapa. Je, ushauri wako ni upi Roger kwa nchi nyingine barani Afrika zinazotarajia kuandaa michuano hii siku zijazo?
My advice will be to invest in the social sectors like education, health, and also to try to promote small and medium-sized enterprises.
Ushauri wangu ni kuwekeza zaidi kwenye mambo ya kijamii kama elimu, afya, pamoja na kuwainua wafanyabiashara wakubwa na wadogo kiuchumi.
Hata hivyo, si uchumi tu pekee, hata siasa nazo pia zinahusika. Kwa hiyo, pengine ni rahisi kusema zaidi kuliko kutenda. Esther Kahumbi, BBC.
Habari zaidi unazipata kwenye tovuti yetu bbc.com/Swahili. Habari mbalimbali, makala, hali kadhalika. Utaiona taarifa hiyo inasema Ujerumani na Marekani zimeonya Urusi kuwa huenda zikalenga bomba lake muhimu la gesi iwapo Urusi itavamia Ukraine. Na matokeo ya AFCON naipata pia. Mwisho wa Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsik.